Mpendwa mtazamaji, umoja wa vyama vinavyounda Ukawa umesema kwa sasa haupo tayari kushiriki midahalo inaandaliwa na taasisi za kijamii kwa wakati huu na kupinga kauli iliyotolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Kajubi Mukajanga kuwa amewapa mwaliko si kweli. Ukawa wamesema si kweli kwamba wamepata mwaliko kutoka MCT na kudai kuwa kauli ya kiongozi huyo wa chombo kinachoheshimika ni ya kupotosha. Taarifa yake Revocatus Bulizia inasoma studio.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Ukawa James Mbatia amesema kwa kipindi hiki viongozi wanaoshughulikia taasisi za kijamii pamoja na masuala ya kisiasa wawe makini pindi wanapotoa taarifa kwa wananchi.
Shiriki vyama vingine CCM walikimbia, anzia rais mpaka wabunge, TBC kwa anazunguka, hata madiwani walikimbia midahalo kote, walikimbia midahalo. Leo hii tumeitisha midahalo tuanze sisi. Sasa utawekaje midahalo? Tuje mezani tujadiliane utaratibu wa midahalo. Kama unataka waje mezani tu tukubaliane kwamba Profesa Baregu very senior, mwenyekiti wetu wa kamati ya timu ya mkakati ya ushindi, wakae na wengine wanaohusika washiriki kuweka hizo taratibu, waone hizo adidu za rejea, waone utaratibu mzima. Lakini sasa mambo ya kulumbana kwenye vyombo vya habari, midahalo, midahalo, sijui tumefanya nini.
Kuhusu takwimu zilizotolewa na Twaweza mwanzoni mwa wiki, mwenyekiti mwenza huyo amesema amesikitishwa na utafiti huo kwa kuwa ulifanyika kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu.
Taarifa hiyo haidhihirishi nia hiyo, badala yake inaonyesha jinsi gani taasisi hiyo ilivyotumiwa vibaya na Chama cha Mapinduzi kufanya propaganda za kisiasa zenye kuwadaa wapiga kura, kudhalilisha baadhi ya wagombea urais na vyama vyao.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ushindi wa Ukawa Profesa Mwesigwa Baregu amedai kuwa utafiti wa Twaweza siku zote utafiti wao wanakuwa na kundi moja, wakati hilo ni kosa katika utafiti.
Sio kwamba wamechukua random wakachukua namba za simu wakampigia mtu yeyote na kusema kwamba sasa hii ni hili jina, wanachomoa chomoa majina alafu wanapigia simu. Hapana. Hii ni kundi ambalo wanalo, na likitokea jambo wanauliza kundi hili hili. Sasa ndio nasema kuna uchafuzi wa sample, yani wale unawauliza ni wale wale.
Twaweza mwanzoni mwa wiki hii walitoa ripoti kwa umma juu ya utafiti waliofanya kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu na kuonyesha kuwa mgombea wa CCM Dr. John Magufuli aliongoza kwa asilimia 65 dhidi ya mgombea wa Chadema aliyepata asilimia 25.